Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ya, ebane mambo vipi? Ya, hii hapa ni Kaka Benja TV Online ya uko na mimi ambaye ni mtangazaji wako the presenter King Bin Rita, na nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi the super director Bichast. Leo nimetembelea mazoezini kwa D1 na leo napiga mastori mawili matatu na wachezaji baadhi ya timu ya D1. Leo niko na mchezaji mmoja atajitambulisha kwa majina na mtaenda kumjua. Ebane mambo vipi mtoto wetu?
Safi sana brother.
Majina yako unaitwa nani? Jitambulishe mashabiki wa Kaka Benja na mashabiki wako wakujue kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Balde.
Naitwa
Balde.
Balde, una jina moja tu.
Yes.
Ya, kwenye timu ya D1 sasa hivi bwana Balde, wewe ni mtoto mdogo sana ambaye bado ni mdogo sana kimiaka hata kinafasi pia, na unaitumikia timu kubwa kama timu ya D1. Alafu tena tukifuatilia changamoto yako, unaishi kwenye kijiji pinzani cha timu ya D1. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo kwanza kabla tujadadisi mazoezi?
Mi kitu ya kusema najisikia faraja sana, najisikia furaha. So hakuna vibaya eti kama naishi mwashi endo nitakuwa na changamoto nyingi, hapana. Niko vizuri tu na nasikia raha sana kuchezea DE.
Vipi, unaridhika kuitumikia D1?
Ndiyo kabisa.
Na unapatwa na changamoto gani huko kwenu?
Hakuna changamoto.
Bwana, huyo hapa ni anaitwa Balde, mtoto mdogo mwenye maarifa naye pia, na leo tumemtembelea mazoezini tudadisi kwanza kuhusiana na mazoezi, mengine yatafuata baadaye. Bwana, leo niliona ulikuwepo mazoezini na uliperform vizuri, na jua unaandaa 16 bora. Unaweza kuwaahidi nini mashabiki wa D1, mashabiki zako na watazamaji wa Kaka Benja TV kwa ujumla?
Yeah, mimi kitu cha kuahidi wategemee ushindi tu. Sina kingine. Wategemee ushindi tu.
Kama ilivyokuja kutokea mechi iliyopita hii hapa, ulikaa benchi mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo. Sasa unaweza kuwaambia nini mashabiki wako wa D1 ambao wanakufuatilia muda wote? Ilikuwa ni kufuatana na mapungufu ya mazoezi au ilikuwa ni kufuatana na mifumo ya kocha tu ilikukataa?
Yeah, nikisema hapo ni mifumo ya kocha. Imenikataa, sikupata nafasi.
Lakini ungepata nafasi ungetumika vizuri.
Yeah.
Sasa hivi wewe una muda gani sasa hivi unaitumikia timu ya D1? Una misimu mingapi labda?
Hivi na misimu mitatu.
Na kwenye misimu yako mitatu ambayo ushatumikia D1, una taji?
Hapana.
Hujawahi kuchukua taji lolote?
Ndio.
Una tunzo binafsi?
Sina.
Bwana, huyu hapa ni Balde, anasema kwamba ana misimu mitatu sasa hivi anaitumikia timu ya D1 na anaishi kwenye kijiji cha H1 ambaye ni H, timu ya wapinzani wao, kijiji cha wapinzani wao timu ya Bilombe. Na anasema kwamba ana misimu mitatu hajawahi kuitumikia. Vipi sasa iwapo kama hiyo misimu mitatu ambayo umeitumikia huko ungetumikia Bilombe, unaonaje? Ungekuwa na mataji?
Nataji, sijui. Sijui kabisa brother.
Na hivi unavyoishi huko unapatwa na changamoto gani labda huko?
Changamoto. Changamoto ni pale tukipigwa. Tukipigwa sisi. Napata changamoto sana.
Anasema kwamba kwenye kijiji anachoishi changamoto yake ni pale wanapopigwa mechi anapata shida. Shida ikoje? Iko wapi labda?
Marafiki zangu tukunieremea sana.
Marafiki zako wa mtaani.
Yeah.
Ya, huyu hapa ni Balde na hii hapa ni Kaka Benja TV Online, bila kusahau kuna mimi mtangazaji wako ambaye ni King Bin Rita, nyuma kamera niko na Super Director Bin Chaste, na bado tunaendelea kidogo na mastori. Vipi sasa kwa maandalizi ambayo umeandaa leo? Unaonaje kwenye mechi ijayo hii ya 16 bora, unaanza, unatoboa?
Tobo, sijui brother.
Kwanza una miaka mingapi?
Mimi na miaka 17.
Na miaka 17, bado mtoto mdogo sana. Vipi sasa game yako unatoboa?
Yes, natoboa.
Bwana vipi bwana, wewe umeoa?
Kwa hapana.
Una baba na mama?
Yes, wote wapo.
Wote wanaishi hapo hapo H1 au bado wengine wapo?
Baba uko nchi ya tatu, mama ndo kwa hapo chiwani.
Ya, nilitaka tu watu wakufahamu vizuri. Vipi mechi ya kesho unatoboa mechi ijayo?
Yaani lazima nitoboe. Mashabiki zangu tu wakae mkao kula natoboa, yani lazima, sio ombi.
Ya, sasa una nini cha kuahidi mashabiki zako kufuatana na mchezo wa 16 ujao na kufuatana na nafasi yako uliyoandaa na mashabiki wa Kaka Benja TV kwa ujumla, utuahidi kitu?
Kwaidi. Na waahidi kombe. Kombe ni lazima. Na ikibidi mpaka tuzo nitachukua. Nina tunzo yangu mimi binafsi. Nitachukua.
Tachukua tunzo.
Yes.
Chipukizi bora.
Yeah.
Ya, sasa hapa amesema kwamba yeye anawaahidi mazuri, anawaahidi kombe, anawaahidi pia na matunzo. Sasa mimi ningekuwa na swali ndogo ambayo ningemuuliza ambaye ni mtoto wetu Bwana Balde. Una miaka 17. Wewe unajisikiaje labda wewe mtoto mdogo unatumikia timu kubwa kama vile D1? Unajisikiaje kwa misimu mitatu yote na nafasi nzuri unaipata? Unajisikiaje labda?
Mimi najisikia faraja sana, najisikia faraja sana kucheza kwa timu kubwa kwanza. Yeah, najisikia faraja sana.
Huyu hapa ni Balde Nation na anasema kwamba anajisikia faraja sana kuitumikia timu ya D1 na amesema kwamba amewaahidi mazuri, ana tunzo yake, hiyo ni halali yake.
Kabisa, hiyo hapo ni halali kweli, hiyo ni halali.
Ana tunzo yake, hiyo ni halali yake, atachukua tunzo yake na anawaahidi mazuri, watachukua na taji pia. Anasema hii ndio itakuwa taji yake ya kwanza kuchukua. Ni ligi gani?
Kasako TV.
Anasema ni ligi ya Kasako TV.
Kasako TV ya ni Kasako Cup,
Ni Kasako, sijui Kasako
Kasako Cup.
Cup. Anasema atachukua taji na anawaahidi mazuri mashabiki zake. Ulikuwa na mimi ambaye ni King Bin Rita the super presenter, na nyuma ya kamera niko na super director, mtoto mdogo mwenye maarifa mengi, Bichas. Na ulikuwa na sisi ambao ni Kaka Benja TV, na uendelee na sisi kila siku. Tungeomba kusubscribe, like, comment na kushare. Asante sana.
Yeah.